Mema, tunatulia mbele zako tupate kujifunza, tunatulia mbele zako tupate kusikia. Asante, asante Mungu mkuu, asante kwa uwepo wako, asante kwa ufunuo, asante kwa nguvu zako, asante kwa uponyaji, asante kwa kuokoa. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Lord. Naomba uketi mtu wa Mungu. Karibu, karibu tunaofika, karibuni mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Barikiwe sana, ni siku nyingine ya tano ya semina maombi na kufunga. Uwe na uhakika kumtafuta Bwana kunalipa, maana anasema kila mwendeaye Bwana, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na kila mwendeaye Bwana aamini ya kwamba ye yupo na anatoa thawabu kwa wale wamtafutao. Yera kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6. Bila imani haiwezekani kumpendeza, lakini ukiamua kwenda kwa Mungu, amini katika uwepo wake. Biblia inalazimisha pia uamini anatoa thawabu katika wale wanaomtafuta, kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Hakikisha umeimarisha imani yako, una uhakika ya kwamba ukimtafuta Bwana kwenye jambo lolote inalipa. Inalipa kumtafuta Bwana, na malipo yake ni zaidi ya malipo ya dunia hii. Malipo yake ni zaidi ya malipo ya dunia hii. Kwa kwamba unakuja kwenye semina, umefunga, unaomba, unamtafuta Bwana, unataka kukutana naye, kuna namna umuoni mpaka umemtafuta. Na iko tofauti ya mtu aliyemuona Bwana kwa kumtafuta na yule ambaye tu amekutana naye labda kwa sababu ya watu wengine waliomtafuta kwa ajili yake. Iko tofauti kabisa, iko tofauti. Yako malipo ukimtafuta Bwana kwenye lolote. Sijui unapita wapi, lakini kama una changamoto yoyote, tafuta kumjua Yesu katika hiyo changamoto. Tafuta kumuona Yesu katika hiyo changamoto. Tafuta umfahamu Yesu, utaona muujiza wa ajabu sana. Haleluya! Nikukaribishe katika mfululizo wa somo linalosema timiza huduma yako, fulfill your ministry. Tunaongozwa na kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 17. Wakolosai 4:17. Mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana ili uitimize. Na ngazi mpya ina maelekezo mapya, ina upako mpya, ina ufunuo mpya. Kwa hiyo hawa watu wamekaa hapo, hawana maelekezo mapya, na Bwana anatupa maelekezo mapya. Najua kuna mahali tunaenda. Haleluya! Shangilia Mungu aliye hai. Mimi sijui kwa upande wako, lakini mwaka huu nimeona Mungu akinipa maelekezo kwa namna ya tofauti. Na pia tukasema ya kwamba shida yao nyingine ni kushindwa kuwa waaminifu katika kiwango walicho nacho. Luka 16 mstari wa 10 tulisoma, aliye mwaminifu katika lilo dogo sana huwa mwaminifu katika lilo kubwa pia, na aliye mwaminifu katika lilo dogo, aliye dhalimu katika lilo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa sana. Nikakwambia Bwana anatangaza mambo toka mwisho kuja mwanzo. Sisi tunaanza mwanzo kwenda mwisho. Kwa hiyo anakupa jambo kubwa, linaanza kutokea likiwa dogo. Ukizarau likiwa dogo, umelikataa likiwa kubwa. Umelikataa likiwa kubwa. Kwa hiyo wanashindwa kuwa waaminifu katika mambo wanaoona madogo. Wewe unaimba sio mwaminifu kwa kwenye mazoezi, alafu nataka Mungu akupeleke kiwango kingine. Sikiliza, utamuona Mungu kwenye mambo madogo. Hapo ndipo utakapotoka.
Mpaka kipimo cha uaminifu kwenye kile unachofanya kimekamilika sawa sawa na vigezo vya aliyekuumba, ndipo utapelekwa hatua nyingine. Maana Biblia imethibitisha ukiwa mwaminifu katika mambo madogo utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na kwa sababu hiyo lazima upewe mambo makubwa, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu anafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu mno. Anataka akupe mataifa, anataka umiliki miisho ya dunia, lakini huwezi kwenda kama hujawa mwaminifu kwenye mambo madogo au yale ambayo unayafanya. Usisahau siku ya mambo madogo. Kwa hiyo jifunze kuwa mwaminifu. Unajua hata kwenye ndoa, ukitaka ndoa yako, ndoa hazivunjiki kwa mambo makubwa. Ni mambo madogo madogo tu yanarundikana, alafu watu wanavurugana. Makubwa yanazungumzika. Haina madogo madogo yanakuwa tabu kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe mwaminifu sawa sawa na Ufunuo. Anasema aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Kwa hiyo kama umepewa vingi alafu hujatumia ipasavyo, ni shida kubwa. Jifunze kuwa mwaminifu, mtu wa Mungu. Na hii ni katika maisha yote unayoishi. Ngoja nikwambie, ukipewa rushwa ya milioni 100 ukaikataa kwa sababu umeokoka, uwe na uhakika Mungu anakupa hela zaidi ya hizo. Yaani mbele yako kuna hela kutoka kwa Bwana za haki zaidi ya milioni 100, kwa sababu kitendo cha kukataa milioni 100 maana yake umetoa sadaka ya milioni 100. Sio wengi wanaelewa kwamba kitendo cha kuikataa kwa sababu ya Yesu maana yake umeitoa sadaka kwa Bwana, umemheshimu Mungu kwa hicho kiwango. Na uwe na uhakika lazima akupe zaidi. Hasa wengine hawajui hilo. Wakati una matatizo unapewa hela kwa ajili ya hela za watu wengine. Utapeleka au utatatua matatizo yako? Sasa ukipeleka, ukiamua kutatua matatizo yako, hayataisha. Utaendelea kuomba, alafu zitakuja tena. Wanataka kuona kama umejifunza. Ukirudia tena kosa, inaendelea hivyo hivyo, uendi mahali. Uendi mahali. Mungu atusaidie sana, macho yetu kuwa na ufahamu. Tuwe waaminifu katika mambo yote. Jitahidi iwezekanavyo. Mungu anataka utimilifu, anataka uwe mwaminifu, uwe mtimilifu kwa namna alivyokuita. Be enough to God. Hallelujah. Haya, tuendelee kidogo katika hili kundi. Kwa nini usione matokeo yanayoridhisha? Jambo lingine yawezekana ni kushindwa kuwa na nguvu za kutosha. Kushindwa kuwa na nguvu za kutosha. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Mathayo 11:12. Tangu Yohana Mbatizaji hata sasa, naam hata leo, mpaka Yesu atakapokuja, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Ukitaka kuona uweza wa Bwana, ukitaka kuona neno linatimia, nilikwambia bidii inahitajika, lakini nguvu zinahitajika. Usitarajie kupata tu bila nguvu za imani, nguvu za kiroho. Anazungumza habari ya nguvu za kiroho. Lazima uwe na nguvu, hutapata kwa ulegevu. Nilikwambia miujiza unaisababisha.
Haiji hivi hivi. Angalia Yesu alivyotenda miujiza, utaelewa. Hakuna muujiza umetokea bila Yesu kufanya chochote. Alinyoosha mkono, alitemea watu mate, aliwaambia wafanye jambo fulani, alikemea, vitu vikafanyika. Sasa kama una nguvu ya kufanya mambo hayo, huwezi kuona, huwezi kutimiliza shauri la Bwana. Mtu mmoja akasema, if things do not happen, happen them. Kama mambo hayafanyiki, sababisha yafanyike. Lazimisha shauri la Bwana lisimame kwa gharama yoyote, katika kweli na haki itasimama. Kama mtu haelewi, utamwombea mpaka amebadilika. Sikiliza mtu wa Mungu, kama mtu anakusumbua, unaomba usiku, unahakikisha Mungu anasema naye, atalalaje? Anaweza ukamnyima usingizi kabisa. Wewe una jambo lako limekaa ofisini muda mrefu, alafu nakaa tu nasema nasubiria Mungu atafanya. Ng'ang'ana kwenye maombi, hakikisha huyo bosi halali. Sasa hizi asilale, wewe ulali, unamweka kwenye maombi, unang'ang'ana kwenye maombi. Mungu, usiku wa leo asilale, anikumbuke, aniwaze usiku kucha. Nimeona ikifanya kazi kabisa. Una jambo lako, kabla ya kwenda ofisini unafanya kikao, hujafika. Kila mmoja huko alikotoka alikuwaza, alipata shida. Alafu ukitokea unakuwa kama mfalme, kwa sababu anajiuliza, yani jana tu nilipata shida, alafu tena amekuja. Wanaanza kukushangaa kwamba wewe ni mtu wa namna gani, mbona jana tulikupata shida? Baadaye wanaulizana, huyu mtu ana kitu gani? Unajua jana sikulala na shangaa tu, anakuja anakuja. He, kumbe na wewe. Atampe haki yake, atampe haki yake. Haleluya! Hata kama unamdai mtu, msukume kwenye maombi. Akipata hela hawezi kufanya chochote, lazima alipe. Kwa jinsi alivyohangaika, lazima alipe. Wewe unamwacha na starehe, akipata hela anaendelea na starehe zake. Usimwache starehe wakati unamdai. Peleke kwenye maombi, amrisha mambo, una mamlaka. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Watu wamekufa kwa ajili ya imani, ndio msingi tuliowekwa. Madhabahu yetu imejengwa kwa mauti, aliyekufa ili tuokolewe. Alafu unafanya mambo kilegelege, haiendi namna hiyo. Mithali 24:10 anasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa nini hawana nguvu? Wanazimia mapema. Hakuna maombi ya kutosha. Na sasa tunajipanga this time kuwa na maombi kwa namna isiyo ya kawaida. Tumekuwa tukiomba sawa, lakini sasa hivi tumebadilika kwa jina la Yesu. Ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Yawezekana Mungu amekuita kwenye jambo utumike, alafu umezimia, umechoka. Hawezi akakupa wajibu ambao utakupa kuzimia. Mungu hawezi kukuoverdose hata siku moja. Anasema hata jaribu alikuwapata msivyoweza. Kwa kama umeshindwa na jaribu, usiseme lilikuwa juu ya saizi yangu. Wewe tubu, acha kiburi. Omba rehema na toba, angalau utoke uendelee mbele. Lakini usijihesabie haki kama unajua ili pito, yani ilijaribu. Vipimo vya Mungu ni kile alichoweka kwako, sio watu wanavyokuona. Yakobo 2:20 hadi 21. Yakobo 2:20 hadi 21. Lakini wataka kujua Wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa matendo yake. Nguvu inayohitajika ni kutenda kitendo cha imani kwenye maelekezo mapya uliyopewa. Uwe na kitendo cha imani kwenye maelekezo mapya uliyopewa. Uongeze uwezo wako wa ndani mpaka umekuwa na nguvu ndani, ndivyo nje kutabadilika. Huwezi kubadilisha mambo nje kabla hujabadilika ndani. Ufalme wa Mungu unafanya kazi kuanzia ndani kwenda nje. Isaya 54:1-5. Isaya 54:1-5. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na yatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana utaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, na mashutumu ya ujane wako hayatakumbukwa tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiyo mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Sasa angalia, ujumbe unakwenda kwa mtu ambaye amelia muda mrefu, haoni matokeo yanayoridhisha. Anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako, piga kelele. Okay. Huyu mtu unamtarajia awe wa kuhuzunika, awe wa kuomboleza, lakini anapewa maelekezo kwamba imba, piga kelele, kwamba umekuwa jeshi kubwa. Maana anasema matunda yako ni mengi kuliko ya wale ambao wanaonekana wana fursa. Sasa angalia maelekezo anayopewa. Anasema panua mahali pa hema yako. Hasemi panua hema, panua mahali pa hema yako. Maana iko tofauti ya kupanua hema na mahali pa hema. Mtu anayepanua hema ana maintain, hana agenda ya kuongezeka. Mtu anayepanua mahali pa hema, huyo ana maono makubwa. Maana huwezi kupanua hema zaidi ya mahali pa hema. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwamba lazima upanue mahali pa hema ili sasa ukipanua hema liende mbali. Lakini kama hujapanua mahali pa hema, huwezi kuwa na hema kubwa. Anasema panua mahali pa hema yako, yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba yako. Sasa hii inahitaji nguvu. Kwa nini ufanye hivyo? Anasema kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, watafanya miji iliyo ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, usitahayarike, uwaze sawa sawa na huduma uliopewa. Usione kwamba tu umekaa hapo huwezi kuendelea mbele. Anza kupanuka ndani, anza kuongeza uwezo ndani, anza kuimarika katika Bwana ndani, ndipo nje kutabadilika.
Fanya kitendo cha imani. Naambia watu mahali, ukiona kwenye usharika watu wameongezeka, alafu ndipo wanatafuta viti, wanatafuta mahema, hawa watu wana shida ya imani, spidi yao ni ndogo kabisa. Mwenye imani anaweka tenti kabla ya watu, alafu anang'ang'ana kwa nguvu kwamba lazima lijae. Kwa hiyo atavisemesha viti mpaka vipate watu kabisa. Huyo ni mtu wa imani, ana nguvu za kusonga mbele. Lakini ambaye anasubiri asukumwe kama trekta ambalo mpaka uegeshe kwenye nani, alafu sasa Mungu atafanya kwa sababu ana kazi. Kuna watu wanahitaji kuokolewa, lakini hiyo sio spidi ambayo Mungu anataka. Lazima uwe na matayarisho kwa imani. Umejiandaaje kumiliki mataifa? Umejiandaaje kufika misho ya dunia? Una maandalizi yoyote? Ni wapi unataka kuimarika ili utumike? Maana tukiomba hapa watu waongezeke sana, wakija tunaweza kuwahudumia. Wakiripuka mapepo watu 500 hapa sasa hivi, wako watu wa kutosha wa kuwahudumia. Sasa kama hatujajipanga kuwahudumia, tunatarajiaje waje? Si tutaibisha jina la Bwana, naye ameheshimu jina lake kuliko vitu vyote. Ameheshimu ahadi yake na jina lake, hata kubali litukanwe. Kwa hiyo ataminya, mtaendelea kuoperate kwenye kiwango kile kile mpaka muwe na mawazo ya kukua ndani. Hao nataka Mungu abadilishe nje wakati ndani hakujabadilika. Haviendi hivyo, haviendi hivyo. Biblia inasema katika Waefeso 6:10 hadi 11, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kuna upinzani wa kwenda level nyingine. Lazima uwe hodari katika Bwana, lazima uwe hodari katika uweza wa nguvu zake, lazima uvae silaha. Sasa ukiendelea kusoma utagundua kwamba hakuna silaha ya mgongoni. Hakuna silaha ya mgongoni. Lazima mkanda kiunoni, chepeo ya wokovu, sijui na nini, utayari miguuni. Maana yake hakuna silaha ya kurudi nyuma. Silaha tulizopewa ni za kusonga mbele. Pona yako ni kusonga mbele katika Bwana, kuendelea kumtumikia Bwana. Sikiliza mpendwa, nikwambie tena kama umesahau, ukipita kwenye mawimbi, salama yako ni kukaa kwenye shauri la Bwana, kuendelea kutumika, kutafuta nguvu za kuendelea, sio kuacha. Ukiacha umekwisha. Katikati ya misukosuko endelea kutumika, alafu baadaye watu watashangaa kwamba huyu mtu hivi kumbe alikuwa anapitia haya. Anajiuliza mbona alivyokuwa anatumika kama mtu asiye na shida yoyote. Acha makelele, mtumikie Yesu. We badala kupiga kelele watu waokoke, unapiga kelele za matatizo yako. Kwani kila mtu si ana matatizo? Mtaje Yesu anayeweza yote. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo natakiwa kuongezeka ni ujasiri Katika Bwana wa kufanya kitendo cha imani kwa sababu unaamini uwezo wa Mungu. Yaani unaanza kuchukua hatua kufanya jambo ambalo haliwezi kukamilika kisayansi, lakini kwa sababu Bwana amesema, umesikia agizo ndani, una uhakika wa uweza wa Mungu kuingilia kati. Kwa hiyo unajua itakuwa kama ulivyoona, hata kama watu wengine hawaoni itakuwaje, lakini kile kitendo cha imani kitafanya mbingu zitoe ushirika. Hakuna namna watu walimwelewa Nuhu. Hakujawahi kuwa na gharika, hakuna bahari, alafu anatengeneza meli, anatafuta na watu kama jamani, kuna mvua. Tena alihubiri muda mrefu kwamba kuna mvua inakuja. Sema we mzee, tumekuwa na wewe siku zote, unasema mambo gani? Anaanza kutengeneza safina na vipimo nimepewa. Tena hata kuna wengine inawezekana walimchaji hela kubwa sana za labor charge. Maana wanaona mjinga. Sasa kama anafanya ujinga, kwa nini wasimu? Inawezekana walimnyanyasa, lakini yeye anatengeneza tu, anaonekana hana akili. Mvua ilivyoanza kunyesha, wakaanza kumdhihaki kwamba umejifungia huko ndani, angalia hiyo mvua inaonyesha, toka uangalie Nuhu, toka uangalie. Umesema mvua imenyesha, angalia ni manyunyu tu. Ilipoanza kuongezeka ndipo alielewa Nuhu ana akili. Kwa hiyo mwanzoni watakuona una akili, lakini Bwana atakapotenda ndipo utajulikana una akili. Maana maisha ya imani, Bwana asipoingilia kati utaonekana kichaa. Hakuna namna utaonekana huko timamu. Sasa hicho kitu watu hawapendi kabisa. Wanatunza heshima zao. Mungu hawezi akakuacha uaibike. Sasa unaposema sitaaibika, maana yake umechukua hatua ya imani, una uhakika hutaaibika. Sio kuna mambo yanakusumbua eti Mungu nisaidie sitaaibika. Wewe achana na hayo mambo. Hatua gani ya imani umechukua hata unaomba kwamba utaaibika? Au unatumia maandiko vibaya? Wewe na jambo la imani ulilofanya, alafu kuna dalili zote za kuaibika, hapo ndio unasema sitaaibika, maana nimemtumainia Bwana. Sasa huna kitu cha kukusukuma mbele, ni matatizo ambayo hata wapagani wanayo. Sasa kwa nini Mungu asiwasaidie wapagani akusaidie wewe? Nasema hivyo nikukasirishe. Uwezo wa kufanya mambo mengi kwa muda mfupi, kutunza muda wako. Maana ukitaka kwenda level nyingine kuna mgogoro wa muda. Uko tayari? Maana utajikuta huwezi kufanya mambo ulivyozoea, muda hautoshi. Uko tayari? Uwezo wa kustahimili changamoto, lakini pia uwezo hata wa kutunza fedha, maana zitakuwa nyingi. Unafanyaje? Usipofanya hivyo utakuwa kama mtumwa. Wagalatia 4:1-2. Kwa mpaka umeimarika ndani ndipo Bwana atakusaidia. Tuendelee na kundi lingine. Usoge soge. Kundi la nne ni kundi la watumishi ambao wanaona matokeo kulingana na walivyotarajia, lakini hawana cha ziada. Kuna watu ambao katika kutekeleza wito wao, wao wana matokeo yanayowaridhisha. Yaani wanapata kama walivyotarajia. Wakiomba Mungu, wakiomba Yesu anajibu. Wakiamuru mambo yanakuwa. Wale wa kwanza wanajiona wako chini ya kiwango. Hawa ni wale ambao wanajiona wako kwenye kiwango kwa sababu kuna mambo yanaendelea. Hawa nao wana matatizo. Leo tunaelezana ukweli.
Tatizo lao la kwanza, wameridhika na matokeo wanayoyatarajia. Mwaka jana tulitembea na Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anaweza kufanya zaidi. Hawa watu wameridhika mahali walipo. Tunatoka imani hata imani, utukufu hata utukufu. Nani anakuambia uridhike? Hata mitume walitoka hatua ya nguvu mpaka nguvu nyingi. Ukisoma Matendo 1:8, Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho ya nchi. Na siku ya Pentekoste wakapokea nguvu. Ile sura ya 2 mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine Roho alivyowajalia, kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 41 Matendo ya Mitume 2, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Walipoahidiwa kwamba watapokea nguvu na kuwa mashahidi, Roho Mtakatifu alipokuja walipokea nguvu siku ya Pentekoste, watu 3,000 wakaokoka. Lakini haikuishia hapo. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 33 anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ilikuwa juu yao wote. Walitoa ushuhuda kwa nguvu nyingi. Siku ya Pentekoste walipokea nguvu, hawakuridhika na kiwango cha nguvu. Walifika mahali wakaenda level nyingine, wakawa na nguvu nyingi. Kukatokea nini? Walipopokea nguvu, watu 3,000 waliokoka. Walipokuwa na nguvu nyingi, angalia ule mstari wa 7, Matendo 6:7, na neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Watu wengi wasiohesabika wakamjua Yesu. Kwa kama uko kiwango cha kuhesabika, usiishie hapo. Kuna kiwango ambacho huwezi tena kuhesabu baraka za Bwana na uwezi kutafakari uwezo wa Mungu. Jambo la pili linalosumbua watu, jambo la pili ambayo ni changamoto kwa watu ambao wako kwenye viwango walivyojipima wenyewe, kila wanachotaka wanapata, wana tatizo la kujilinganisha na wengine na kuridhika. Wakorinto wa pili 10:12 na Wakorinto wa kwanza 4:6. Wakorinto wa pili 10:12 anasema, kwa kuwa hatukuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha na nafsi zao na nafsi zao, hawana akili, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Wakorinto wa kwanza 4:6 anasema, basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo na kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kuto kupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzake. Kwa hiyo changamoto yao ni kuridhika. Wamejilinganisha na wengine, wakajiona wameendelea. Kila wakati uwe na nguvu ya kuendelea mpaka Kristo ajapo. Kuna hatua nyingine mpaka Kristo ajapo. Usirizike na kiwango cha maombi, kiwango cha utumishi ulicho nacho. Na kama ukijilinganisha, iwe kwa ajili ya kukutia moyo, wala sio kwa ajili ya kujivuna. Sasa nazungumzia wale ambao wanajilinganisha upande wa juu, acha wale wa upande wa chini.
Maana kweli unaweza ukaenda mahali. Nilienda mahali kwenye kanisa moja Nigeria. Nikakuta watu 60,000 wako ndani wanasali. Ibada inaanza saa 11 inaisha saa 6 usiku. Nje kuna watu kama 30,000. Kilichonishtusha, kwaya ina watu kama 3,000. Hao nikapiga picha kwamba kule Mbezi Beach kumbe ule usharika wote nina kwaya tu. Alafu kila siku kwaya inabadilisha uniform. Watu 3,000 wanabadilisha uniform. Nilivyoangalia nilijiona nacheza. Hasa mtu kama huyo akikwambia Yesu anaweza, unaelewa. Maana najifunza kwa watu ambao unajua tukitaka kuwa na kanisa kubwa tuwajifunze kwa watu wenye makanisa makubwa. Kwa hiyo najifunza mno kwa watu ambao wako tunakotaka kwenda. Maana tusipojifunza hatuwezi kwenda. Wanafanyaje fanyaje? Hao watu wanawahudumiaje wote hao? Alafu nikashangaa sana. Wakati wa sadaka dakika 5 watu 60,000 wameshatoa sadaka. Wala hawachukui muda. Dakika 5 watu zaidi ya 60,000 kama 80,000 wanatoa sadaka dakika 5. Jinsi walivyojipanga. Sasa kujilinganisha na wengine kwa kujiona umefanikiwa, hapa tunaweza kujilinganisha na sharika nyingi na watu wengi, tutapotea kabisa, tutakuwa tumepotea. Maana jilinganishe na wito wa Bwana. Kipimo chako amesema angalia huduma yako, sio angalia huduma ya watu wengine. Yawezekana walipofika, wewe unatakiwa kwenda zaidi. Anasema mwambie Arkipo aitazame sana huduma aliyopewa, sio atazame huduma za watu wengine. Sasa kuna wengine wanasema kwa hiyo sihitaji kujilinganisha, ameridhika na hali duni aliyo nayo. Hiyo tena ni shida nyingine. Kwa jipime na kile kitu ulichopewa. Labda nitoe mfano huu. Naomba mwenyekiti mara moja na Matias. Angalia jinsi watu wanaojipima nafsi zao kwa nafsi zao. Unakumbuka wale watu ambao walipewa mafungu 5, wengine wakazalisha 5, wengine 10. Sasa angalia kwamba huyu tumempa tuseme mafungu 100. Sawa? Akazalisha mafungu 30. Kwa hiyo ana mafungu 130. Yuko mbali. Huyu hapa tukampa mafungu 20. Akazalisha mafungu 20. Ana mafungu 40. Huyu ana mafungu 130. Kwa macho ya kibinadamu huyu yuko mbali. Kwa macho ya kimbingu ana matatizo. Sasa shida yake ameridhika, hakuna aliyenifikia mimi na 130. Anachungulia yule ajitahidi tahidi, sasa hivi ana 40 mpaka afike 130 ngapi? Ulipewa mangapi? Kama mkakae. Sasa unaona shida ya kujilinganisha. Kwa hiyo utajilinganisha, utaona mimi nimesogea, kumbe unadaiwa zaidi kwa sababu umepewa zaidi. Ndio maana jipime na huduma uliopewa. Tazama huduma yako, usitazame huduma za watu wengine. Alafu karidhika, kasema nimefanya vizuri. Yawezekana kwa macho ya wanadamu umefanya vizuri, lakini kwa wito ulioitiwa una matatizo, bado hujafanya vizuri. Unadaiwa zaidi. Kwa hiyo kuna watu watakuwa na taji za maana kuliko wewe, japokuwa wewe umefanya mengi kuliko wao. Si unafunguka mtu unapata kitu. Kipimo ni ufunuo.
Uliopewa. Wewe umeonyesha umuhimu wa kuomba, umejua kuomba, huombi, alafu unajilinganisha na yule anayepata shida hata kuomba sala ya Bwana. Sasa mimi na nafuu, angalau naweza nikaomba nusu saa, lakini huyu angalia, hata sala ya Bwana hawezi, akiomba tu dakika 10. Ufunuo ulionao sio alionao yeye, na wewe umepewa tofauti kwa sababu safari yako ni kubwa. Sasa kwa nini unajilinganisha na mtu mwingine alafu unajivuna? Umeelewa mtu wa Mungu? Hii ni shida ya watu ambao hawaoni zaidi. Kwa kuwa wameridhika, hawataona zaidi, hawahitaji ziada, wanataka ku maintain status quo. Ni watu wa kutunza, sio watu wa kuendeleza. Tunajua hata benki wanaweza kukuchaji kwa kukutunzia fedha, lakini ukiwa na akili wanasema sasa itakuwa fixed deposit, tutakupa riba baada ya muda fulani. Sikiliza mpendwa, ukitunza tu ulichopewa kitapotea, vita yako itakuwa kubwa. Bora uendeleze. Sasa ukiamua kuendeleza, lazima kuna mabadiliko yanatakiwa. Sasa kwa kuwa tunaogopa mabadiliko, hatuko tayari kuongeza gharama, tunasema bora tuendelee tunavyoendelea. Tuendelee kuomba kwa muda ambao tunaomba, tuendelee kufanya huduma kwa muda tuliozoea. Tukitaka kwenda juu mambo yanabadilika. Kwa sababu ya muda, tumalize jambo la tatu kwa hao watu: kushindwa kumudu hali ya kupongezwa. Wameshindwa kujua namna ya kufanya wanapopigiwa makofi. Ezekiel 28:14 hadi 17. Ezekiel 28:14 hadi 17 na Isaya 42:12 hadi 15. Ezekiel 28:14 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile uliyoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, e kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwenye kile kitabu cha nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo nimeandika habari ya pre-Adamic history, maisha kabla ya Adamu na Hawa. Sasa Lucifer aliumbwa akiwa kerubi mpakwa mafuta, maana yake ni malaika ambaye pia alikuwa kuhani. Kerubi mpakwa mafuta. Anasema kwa sababu ya uchuuzi wako, alikuwa anachukua neno kutoka kwake aliye juu, anawapelekea wale aliokuwa anawapelekea. Alafu yani alikuwa kama mediator, na wao wanasema vitu anapeleka. Ndio anasema kwa sababu ya uchuuzi. Kwa hiyo akawa hapo mwenye sifa, akitembea vinanda vinapiga sifa zinaendelea. Sasa angalia anasemaje? Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako, kwa sababu ya nuru aliyonayo akadharau wengine, akajiona anafaa. Sasa huyu kerubi alifika mahali akafikiri anaweza akawa Mungu. Kwa nini ampelekee Mungu sifa?
Hapo ndipo alipoangushwa akawa shetani. Anguko lake ni kutaka kuwa kama Mungu kwa namna alivyo. Ukisoma Isaya 42:12 anaeleza habari hizo hizo. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyoanguka kabisa, ewe uliangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Akasema lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho wa nchi. Kwa hiyo akafikiri anaweza akawa kama Mungu. Ukifanya vizuri, rudisha utukufu kwa Mungu. Usisahau maandiko yanayosema sina wema wowote ila utokao kwa Bwana. Usisahau maneno ya Yesu kwamba pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Alinifundisha habari ya Kutoka 3 kwamba Musa aliona kijiti kinawaka kiteketei. Ili kiwake kisiteketee kilitegemea mafuta ambayo hayatokani na hicho kijiti, maana kikiwaka kwa mafuta yake lazima kiteketee. Musa alifundishwa hekima za Misri, alikuwa hodari wa maneno, lakini akafika mahali akasema siwezi kusema. Sawa, kuna wanatheolojia anasema labda kilitokea sijui nini, akawa ana shida kidogo ya kuzungumza. Mimi sizungumzii hayo, lakini akasema siwezi kusema, wakati katika Matendo ya Mitume anasema alikuwa hodari wa maneno na matendo. Maana yake alijaribu ikashindikana. Sasa anaona kijiti kinawaka akiteketei. Bwana anamwambia utatenda sio kwa kutegemea mafuta yako, utategemea mafuta yaliyejaa, na ukitegemea Roho Mtakatifu hautateketea. Ukitegemea nguvu zako utateketea. Maana ili kumaintain utafanya kazi kubwa, utachoka mapema. Mtegemee Roho Mtakatifu. Ukimtegemea Roho Mtakatifu huna cha kujivunia, maana ni yeye amefanya. Kwa hiyo hata watu wakikusifu hutapata shida, kwa sababu unajua sio wewe, ni Bwana. Utamrudishia Bwana utukufu. Hauna sababu ya kuwa na kiburi, kwa sababu unajua ni Bwana amefanya. Hata hiyo juhudi ni yeye alikuwezesha. Hata huo ufahamu wa kuwa na juhudi ulipewa na yeye. Kwa hiyo utamrudishia yeye utukufu. Ukijisahau utaridhika, utasema nime, sio Bwana ame nitumia nikafanya hili na lile. Hii imenisaidia sana kuwa na discipline na kutokuyumbishwa na makofi. Maana kama kuna kitu chochote nimewahi kufanya hapa ni Yesu amefanya. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwake. Nilioombea wakapona ni Yesu amewaponya. Mimi nimetumika kama chombo tu. Kwa hiyo sina cha kujivunia, ile najivunia Yesu anayeponya watu. Si nimewahi kukwambia sistahili kupanda madhabahuni wala kukufundisha. Nategemea neema ya Bwana, na ole wangu nisipofundisha ninavyotakiwa kufundisha. Sasa kama sistahili, basi sina cha kujivunia. Na kama sistahili, kuna mwingine anaweza akastahilishwa akafanya. Kwa hiyo nafurahi mwingine akifanya. Sihitaji kumuonea wivu kwa sababu na mimi sistahili. Na akifanya vizuri zaidi nafurahi, kwa sababu anavyokuwa atanisaidia. Kama amepewa kuona aone zaidi, ili aone na yale ambayo adui alafu anayalipua huko huko. Sasa nikitaka asione itakuwa shida kwangu pia. Na usipofurahi mwenzako akifanya vizuri, kama Yesu amemsaidia alafu nakasirika, wewe unataka usaidiwe na Yesu yupi? Kwa sababu umemhukumu Yesu kuwa mkosa, amemsaidia asiyestahili. Hasa kama Yesu umeisha mhukumu, alafu unataka msaada kutoka kwa nani? Kwa sababu kama Yesu amefanya kwa yule ambaye unaona astahili, nyenyekea, mtukuze Mungu kwa alichomtendea.
Kabisa. Tukuza Yesu. Maana mpaka umemtukuza Yesu kwa alichomtendea, hutapata hicho alichotendewa. Utakaa kwenye foleni ya kulalamika mpaka unakufa. Maana usipo appreciate huduma za wengine ambazo wamepewa na Mungu, ya kwako utakuwa na hekima ya ku appreciate. Hii ni siri ya ajabu sana. Na tuko vitani. Kama mpendwa Mungu amemsaidia, furahi. Wewe wote mlikuwa mnaomba muoe, muolewe, wenzako ameolewa, unaanza kupata shida. Hii kwanza, sisi tumeomba muda mrefu, hii kwanza. Furahi. Hata kama alichukua mchumba wako, si hiari tu mtu anaoa. Hata alichukua mchumba wako, alafu anakupa kadi ya mchango hutaki. Wewe furahi. Kwanza huwezi kujua, labda umeepukana na matatizo. Anaweza akawa alikuwa kijana mzuri au dada mzuri kabisa, anampenda Mungu. Huduma yake sio compatible na huduma yako. Mapito yako hawezi kupita, atakusumbua. Sasa badala umshukuru Mungu, unakasirika. Kwani huduma ya Yohana Mbatizaji sio huduma ya kuandalia wengine njia? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Yule Makumira mchungaji anakumbuka tukiwa tunasema wana huduma ya Yohana Mbatizaji, wanaandaa watu wanachukua wengine. Haleluya! Sitoshe kwa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa uaminifu wako, sante kwa neema yako isidio, asante kwamba umetuita katika level nyingine. Tunachotamani kuomba leo ni toba ya kuridhika, toba ya kuridhika na mahali ulipotufikisha. Umetushangaa mno Bwana, utusamehe, usamehe Bwana, uliotuandalia ni mema. Usaidie Bwana, sikia maombi yetu Mungu wa milele. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Tutaenda kuomba Mungu akusaidie uwezo wa kuongezeka na akupe nguvu. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa neno la leo, asante kwa ufunuo. Roho Mtakatifu, asante kwa kunifunulia. Roho ya ufahamu, asante kwa kunihudumia. Roho ya hekima, asante kwa kunihudumia. Roho ya shauri, asante kwa kunihudumia. Roho ya maarifa, asante kwa kunihudumia. Roho ya kumcha Bwana, asante kwa kunisaidia. Roho ya Bwana, asante kwa kunipaka mafuta. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa jambo hili. Naomba unisamehe, naomba unitakase pale niliporidhika, pale nilipopumzika nikastarehe, kumbe kazi haijaisha, kumbe bado sijafika. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Nilipojilinganisha na watu wengine nikajiona nimeendelea, nikajiona nimefanikiwa. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Naomba hekima ya kujilinganisha na namna ulivyoniita na kujilinganisha na maagizo ulionipa, kama nimeyafanya sawa sawa na ulivyoniita. Sikia maombi yangu, sikia maombi yangu. Chochote kinachonizuia kusonga mbele ninakiharibu. Kinachonizuia kuwa na mabadiliko Kupiga hatua ninakiareba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuareba kila kikwazo kinachokuzuia kwenda katika hatua ambayo Bwana amekukusudia. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba toba juu ya macho yetu yaliyoridhika. Tumeridhika na ratiba zetu za maombi, tumeridhika na ratiba zetu za huduma, tumeridhika na namna tulivyokutumikia, kwa kuwa tumeona ukiponya watu wachache, tumeona shuhuda chache, tukaridhika kwamba tumefanya sawa sawa na mapenzi yako. Leo usharika wa Mbezi Beach, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Kumbe kuna misho ya dunia ambayo hatujaifikia, kuna mataifa ambayo hatujamilika. Tunaomba utusamehe, tunaomba uturehema, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehema, tunaomba toba juu ya huduma zetu, tunaomba toba tulipojilinganisha na watu wengine hata tukajivuna, tulipojilinganisha na watu wengine hata tukajivuna, tukajiona wa maana kuliko watu wengine, tukajiona tunafaa kuliko watu wengine. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Bora tujilinganisha ili kutiwa moyo, ili kutiwa nguvu, kusogea mbele, lakini tulitazama tukajiona tunafaa, tukajiona tumeendelea, tukajiona wa pekee, tukadharau watu wengine. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Sikia maombi yetu, sikia maombi yetu. Tunasimama kikuhani, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya watoto wako tunayokuletea, sikia maombi. Tunaomba hiyo toba kwa ajili ya kuridhika, kwa ajili ya kuridhika. Baba, tunatamani utujaze kiu mpya. Umesema aliye na kiu aje anywe. Tunaomba kiu ya kuendelea, tunaomba kiu ya kusonga mbele, tunaomba kiu ya kwenda hatua nyingine. Tusitulie, tusitulie hata tumevuka, tusitulie hata tumesonga mbele. Tunasimama kinyume na kila upinzani na hayo mawazo ya kuridhika. Toka chia, vunjika chia, vunjika chia, ngome za giza katika fikra, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Vunjika Rebeka, vunjika Rebeka, vunjika Rebeka. Endelea kuvunja, endelea kuaraba kila mitazamo ya kuridhika, endelea kuaraba kila mitazamo inayokuzuia kuchukua hatua, hatua ya imani, kuchukua hatua, hatua ya imani. Vunja reba, vunja reba, vunja reba, vunja reba, vunja reba kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea.